Mpaka sasa hivi chuo kimepata ithibati na kinatoa master's degree pamoja na diploma. Tunataka tugroom watu wetu waweze kupata hizo sifa za kufundisha hizo degree ili kuongeza uwezo wa chuo katika kujitegemea. Lakini pia matarajio yetu ni, mimi naitwa Brigedia Jenerali Sylvester Damian Ghuliku, ni mkuu wa chuo cha ukamanda na unadhimu Duluti. Chuo cha ukamanda na unadhimu kilianzishwa mwaka 1979 na hii ilitokea baada ya vita ya Kagera, ambapo ilionekana hitajio la kuwa na maafisa ambao wamefundishwa katika mazingira ya Kitanzania ili kuweza kufanya kazi vizuri katika kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo kilianzishwa hiki chuo mwaka 1979 katika eneo la Fort Ikoma Musoma, na baadaye mwaka 1989 chuo chetu kilihamishiwa eneo la Monduli ambako ndio chuo cha maafisa wanafunzi kilipo. Chuo chetu kilikaa maeneo hayo kilipo chuo cha maafisa wanafunzi kutoka mwaka 1989 mpaka 2015 ambapo kilihamia eneo kiliko sasa hivi, yaani Duluti, jirani kabisa na Tengeru hapo Arusha. Majukumu ya chuo ni kuwafundisha maafisa wakuu wenye cheo cha meja na luteni kanali ili kuwaandaa katika kufanya kazi za unadhimu na ukamanda kwenye jeshi letu na majeshi mengine ambako wanafunzi hao wanatoka. Tunafundisha wanafunzi wa kutoka nchi mbalimbali kwenye chuo chetu hapo. Kwa hiyo tunawaandaa hawa maafisa wakuu ili kuweza kupata majukumu zaidi kwenye majeshi yao pale watakapomaliza kozi. Malengo ya kuanzishwa kwa chuo cha ukamanda na unadhimu kama nilivyosema ni kuwaandaa hawa maafisa wakuu katika kazi za ukamanda na unadhimu. Kwa hiyo wanafundishwa ili kuwa grade 2 staff officers grade 2, kuweza kufanya majukumu yao ya kinadhimu na kikamanda vizuri. Kwa hiyo wanaandaliwa kuwa wanadhimu na makamanda kwenye majeshi yao pale watakapomaliza chuo. Masomo yanayofundishwa ni ya kijeshi, ya kimapigano, ya kivita, lakini pia yanafundishwa masomo ya uongozi na vile vile masomo ya usalama, ulinzi na usalama. Kwa sababu zaidi ya kuwafundisha masomo ya kijeshi, pia wanafunzi hawa wanamaliza chuo, wana graduate kwa kupata degrees ambazo ni master degree pamoja na diploma kwenye security studies, security and defense studies. Mafanikio yaliyopatikana tangu chuo kuanzishwa ni mengi. Kwanza, mpaka sasa hivi chuo kimeshafundisha kozi na nchi zingine pia wana wanafunzi idadi nyingi tu ambao wamegraduate pale. Kwa hiyo moja ya mafanikio ni kwamba tumewafundisha maafisa wengi kabisa katika jeshi la wananchi wa Tanzania, na pia tumefundisha wanafunzi wengi kwenye majeshi ya nchi jirani. Hiyo tu inasaidia kuendeleza amani iliyopo kwenye eneo letu, mahusiano mazuri kati ya Tanzania na nchi ambazo zinaleta wanafunzi hapo. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya mafanikio, lakini si hilo tu, bali Tumepata maafisa wenye weledi wa kutosha katika kutumikia nyadhifa mbalimbali kwenye jeshi letu, ambalo wanaleta tija si kwa jeshi tu bali hata kwa nchi kwa ujumla. Kwa hayo ni mafanikio kwa ujumla katika kozi ambazo zinafanyika pale chuoni kwetu. Wadau wanaoshirikiana na chuo katika jukumu la mafunzo ni wengi, na moja wao ni makao makuu ya jeshi, lakini pia Wizara ya Ulinzi. Pia tuna vyuo vikuu mbalimbali ambavyo vinashirikiana nasi kwa namna moja au nyingine katika kuwafundisha hao maafisa wetu. Kama nilivyosema, maafisa wetu wanamaliza pale wakiwa na masters na wengine wakiwa na diploma. Kwa hiyo tunashirikisha vyuo vikuu vya jirani na chuo chetu hapo Arusha katika kutoa hayo mafunzo, lakini pia tunawaalika watu mbalimbali waliobobea kwenye masomo yao katika kutoa lectures kwa wanafunzi wetu. Kwa hiyo tunashirikiana na serikali kwa karibu sana. Viongozi mbalimbali wa serikali wanakuja kutoa lectures pale na presentations, lakini pia viongozi wengine wa jeshi nje ya makao makuu ya jeshi kutoka kwenye kamandi hizi tatu za jeshi letu huwa tunawaalika katika kutoa mafunzo kwa wakufunzi wetu, kwa wanafunzi wetu. Kwa hao ni wadau muhimu katika kufanikisha mafunzo pale chuoni kwetu. Nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi ndizo hasa tunazoshirikiana nazo katika kubadilisha wanafunzi na wakufunzi. Lakini pia tunabadilishana wakufunzi na baadhi ya nchi za SADC, kama Zimbabwe tunabadilishana wakufunzi, lakini wanafunzi tunabadilishana na Zambia na Zimbabwe pia. Nchi zingine ambazo huwa zinaleta wanafunzi lakini sio kwa kubadilishana ni pamoja na nchi ya Misri, Bangladesh, Malawi, falme ya Eswatini, Msumbiji. Tunapata wanafunzi pia kutoka Botswana, Afrika ya Kusini, Nigeria, nchi ya Demokrasia ya Congo, Democratic Republic of Congo. Hizo nchi ndizo tunapata wanafunzi kutoka kwenye hizo nchi. Lakini kubadilishana wakufunzi ni Zimbabwe, Kenya, Uganda, Burundi na Rwanda. Mpaka sasa hivi chuo kimepata ithibati na kinatoa master's degree pamoja na diploma kwa yani chuo chetu cha ukamanda na unadhimu ndio kinatoa hivyo, lakini sasa hivi bado tunatumia wakufunzi kutoka wakuazima kutoka kwenye vyuo vikuu jirani. Kwa mipango ya baadaye ni kwamba tunataka tugroom watu wetu waweze kupata hizo sifa za kufundisha hizo degree ili kuongeza uwezo wa chuo katika kujitegemea. Lakini pia matarajio yetu ni kwamba chuo cha ukamanda na unadhimu Junior Division kiko mbali sana na chuo chetu. Ni matarajio yetu kwamba baada ya muda chuo hicho kijengwe hapo maeneo kilipo chuo cha ukamanda na unadhimu Senior Division ili tuweze kutoa mafunzo kwa kushirikiana kwa karibu zaidi, kwa sababu wanafunzi wanaosoma Junior Division wanaandaliwa waweze kufanya kazi za ukamanda na unadhimu katika grade 3. Kwa baada ya kutoka grade 3 ndo wanakuja grade 2. Kwa hiyo tuna share mitaala hii kwamba tunajua kipi kifundishwe junior na kipi kifundishwe senior ili kuwaandaa wanafunzi ipasavyo waje vizuri wakiwa wako timamu kwenye kufanya kozi ya grade 2, yani ukamanda na unadhimu kwa senior officers. Lakini pia matarajio mengine ni kwamba chuo hakitaishia hapo kwenye kutoa masters pamoja na diploma. Labda matarajio yetu baadaye ni kuendelea kutoa mpaka PhD ili tuweze kuwagroom hao wakufunzi wetu watakaosaidia kufundisha kwenye hicho chuo.